Daima Omari.
Daima Omari, Mungu akubariki.
Amina. Nilikuja hapa nilikuwa na HIV ambayo ni ukimwi, nilikuwa na sukari, nilikuwa na presha ya kushuka, nilikuwa na ugonjwa wa kukaukiwa damu na kupata kizunguzungu tu ghafla na kutembea siwezi.
Ehe. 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 Kwa muda wa miaka Kwa muda wa miaka hata kutembea huwezi.
Ndiyo.
Kwa muda wa miaka mingapi?
Kama miaka 2 kasoro.
Kama miaka 2 kasoro.
Ndiyo.
Hapo ulifika fikaje?
Hapa siku hiyo mwanangu alikuwa anasikiliza vipindi kwenye redio Ashrafu.
Ehe.
Akaamka asubuhi, akaamka saa 11 akaondoka.
Ehe.
Mimi nilivyoamka nauliza, huyu bwana nyote naona, mbona mwingine simuoni?
Ehe.
Wakatuambia hatujui alipoenda, kadamka asubuhi.
Ehe.
Kumbe kadamka kaja huku.
Ehe.
Alipofika huku akakuta wanakula matunda.
Ehe, ilikuwa ni ibada ya matunda.
Akawa amepewa nanasi.
Ehe.
Akanambia, mama, hii na matunda anatakiwa tule pale pale, lakini mimi nimeficha kwa ajili yako.
Ngoja kwanza. Nanasi ulipewa wapi? Ulipewa wapi? Pale madhabahuni.
Madhabahuni.
Piga kelele, sema naenda kuzaa matunda.
Naenda kuzaa.
Ashrafu akasemaje baada ya kupewa matunda? Ha?
Ashrafu akamega lile tunda lingine akaficha mfukoni akaniletea nyumbani.
Akakwambia mama, tuliambiwa tule yote, lakini mimi nimeona nifiche nikuletee.
Mimi nimeona nifiche nikuletee.
Ah, huu ni upendo wa ajabu. Huu ni upendo wa ajabu eti. Sema fire. Eh?
Nikala lile tunda. Nikamwambia, lakini mwanangu, unajua mimi nimeambiwa nina sukari.
Eh.
Nikila hili tunda silitanizuru. Akasema hapana mama, we kula hilo tunda.
Eh.
Tukakatakata lile tunda tukala wote.
Eh.
Tukakaa, nikaa wote familia nzima.
Mlikula wote familia nzima?
Mbona kidogo kama nasikia kama mwili wangu unacheza cheza
Eh. Baada ya kula tunda.
baada ya kula lile tunda.
Eh.
Nikasikia maumivu makali sana. Hata yale maumivu yakakata.
Eh.
Mpaka jioni nikaa na nguvu sasa.
Eh.
Nikamwambia Ashrafu, mwanangu, Jumapili tutanipeleka huko ulipoenda.
Eh. Eh.
Akanambia sawa mama, tutaenda.
Eh.
Tumefika hapa. Akanambia mama, ndo tumeshafika.
Eh.
Nikaambia sawa, tukakaa. Siku hiyo tulikuta watu kwamba kulikuwa kuna ibada ya kuvuka mto Jordan.
Hiyo ni Jumapili ya sasa ya kuvuka mto Jordan.
Eh, ndio. Ndio. Nakula matunda.
Na kula matunda, piga kelele, sema mto Jordan.
Fika muda sasa wa kuvuka, wakaenda kuvuka huo mto.
Eh.
Nikasema maana kama sina, maana kama na nguvu.
Eh.
Nikatoka nikatembea kwenye, nikapanga foleni, nikavuka, nikaja tukakaa na matunda nilikula.
Eh.
Tumekaa, ukasema kwamba kila mtu akacheki matatizo yake.
Baada ya kuvuka mto Jordan na kula matunda, kila mtu aende akatende kwa daktari.
Ndio. Ndio.
Acheki matatizo yake.
Cheki matatizo yake.
Wewe ulipotoka hapa ulienda?
Nikaenda, kuna hospitali moja inaitwa Kwembe Mbezi hapo.
Eh. Eh.
Nikaenda kucheki. Nikaambia mimi nataka kucheki sukari, pressure na ukimwi na wingi wa damu.
Eh. Eh. Eh.
Wakanambia sawa basi ngoja tukutoe mshipa mkubwa ili tuchukue damu, tuchukue damu ya kutosha.
Eh, wapi? Eh. Eh.
Nikaambia sawa. Wakatoa kwenye mshipa wangu mkubwa. Wakati ule anachoma sindano ule nesi akanambia, ah, mbona una damu nzito alafu yaani damu yako ni nzito?
Eh. Eh.
Nikaambia mimi sijui.
Akiwa anamaanisha kwamba damu yako ni nzuri.
Eh, nzito.
Damu nzito wataalamu ni damu nzuri, si ndio eh? Nyepesi ni damu mbaya. Uwe na damu nzuri katika jina la Yesu. Eh?
Basi akanitoa akasema basi kaa pale usubiri. Nikaa nimekaa, nikaitwa. Nilivyoitwa nikaambiwa kwanza hongera.
Eh.
Nikasema tu asante. Sababu nilikuwa najua kwa sababu yale maneno yaliyotamkwa pale na mimi nitakuwa nimepona.
Eh. Eh.
Basi nikamwambia asante. Wakaniambia presha yako iko sawa, haina shida, sukari haina shida, mbona HIV hamna?
Eh. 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 Yeah.